Kama utakuwa uliona video ambayo niliweka hapo kabla kuhusiana na matokeo ya mtoto wa Kajala pamoja na P Funk ambaye anafahamika kwa jina la Paula, ambaye alitrend sana kwenye mtandao wa Instagram, watu wakidai matokeo yake ya kidato cha 4, na baada ya kuonekana kuwa na wasiwasi wa watu kwamba mtoto huyo inawezekana kwamba amefeli, na watu wengi wakaanza kucharuka kwamba anahitaji matokeo yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakazungumziwa sana na vitu kama hivyo hapo. Sasa watu wengi wanajiuliza, kwa Kajala mwenyewe aliweza kuposti kitu ambacho kiliweza kumpa moyo mtoto wake na akadai kwamba anatakiwa awe positive na vitu kama hivyo. Lakini watu wanajiuliza, je, vipi kuhusiana na mzazi wake wa kiume P Funk, amefanya nini au aliongea nini baada ya mtoto wake huyo kuweza kuzungumziwa sana kwenye mtandao? Kwa sababu hadi mastaa wengine waliojitokeza kuanza kuongea kwamba wengine wakimpa moyo, wengine wakiongelea ukweli kwamba mtoto huyo analelewa vibaya na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo kulikuwa na story tani au kulikuwa na story dozen za stories kwenye mitandao kuhusiana na matokeo ya mtoto huyo hapo. Ilionekana kuchukua sura mpya sana kwenye mitandao. Na je, unaweza ukawa unajiuliza, je, P Funk mwenyewe alisemaje? Na watu wengi wanamfahamu kwamba P Funk ni mtu mkorofi sana, ni mtu ambaye hapendi utani sana kwenye vitu vyake. Kwa hiyo inakuwaje, au kuna ukweli gani ambao yeye aliuongea? Lakini kupitia sehemu ambayo mastaa wengi wamekuwa wakiongea hasa kwenye mtandao wa Instagram, P Funk hakuandika chochote kile, amenyamaza kimya, na mara ya mwisho aliweza kuposti tarehe 21 Disemba mwaka jana. Kwa hiyo hajaposti kitu chochote tangu mwaka huu umeanza. Lakini hapo nyuma wakati anapata graduation mwezi Oktoba 2018, mtoto wake huyu aliweza kuandika maneno kama yafuatayo. Aliandika, "Congratulations Paula on your graduation. Safari bado ndefu, chapa kitabu usiendekeze ujinga. Make your father proud." Kwa hiyo unaweza ukawa unafikiria kwamba kwa haya yote yanayoongelewa mtandaoni sasa hivi P Funk anajisikiaje au anaonaje kutokana na mtoto wake huyo kufeli na vitu kama hivyo. Lakini story zote hizo bado wenyewe husika hawajazijibu direct kwamba matokeo yake ni yapi. Bado kuna tetesi tu na watu wanafuatilia, wengine wanasema afeli, wengine wanasema afaulu na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo usisite kuweza kushare video hii hapa na rafiki yako, lakini pia usisite kuweza kutoa maoni yako kuhusiana, je, unahisi P Funk anatakiwa afanye nini kuhusiana na hili hapa ili story hizi ziweze kukoma mtandaoni au watu waendelee kujua kwamba P Funk amechukulia kwa mtazamo gani kuhusiana na mtoto wake huyo kuzungumziwa vibaya mtandaoni kuhusiana na matokeo yake ya kidato cha 4. Usisahau pia kuweza kusubscribe Bongo Fasta.